Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumefika maeneo ya airport hapa Mwanza Ilemela. Lengo na dhumuni bwana ni kumpokea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simaujata wanakuambia kataa ukatili, wewe ni shujaa, kupitia kampeni ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Okay, tutaweza kushare machache na Mheshimiwa Angelina Mabula ambaye ni waziri wa ardhi. Amejipangaje kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo.
Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais amepanga ziara kuja huku anapokwenda kuongea na machifu wenzie, na ukizingatia yeye ni Chifu Hangaya, nyota inayong'ara ndio maana yake, nyota ya asubuhi ile inayong'ara sana. Maandalizi unaona kama ambavyo unaona watu wamejaa, wanamsubiri kwa hamu, lengo wanampokea rais wao, lengo wanampokea chifu wao, na kikubwa zaidi ni kwamba kwa kipindi cha miaka miwili ambacho amekaa pale kama rais wa nchi, amefanya makubwa sana ndani ya mkoa wa Mwanza na kwa Tanzania kwa ujumla. Mkoa wa Mwanza peke yake umepokea zaidi ya bilioni 530 katika miradi mbalimbali. Katika hiyo bilioni 530, Ilemela tuna bilioni 49.98. Sasa uone ni jinsi gani muda mfupi pesa nyingi imeingia ya kutosha katika miradi mbalimbali. Hilo la kwanza, lakini la pili ni mama ambaye hataki kuona wanaye wanapata shida, hasa katika sekta ya afya, sekta ya elimu. Alichokifanya hakijawahi kutokea. Kwa muda mfupi tu tumeona madarasa yanajengwa ya kutosha, madawati yanakuwepo, vituo vya afya vinajengwa, hospitali za wilaya zinajengwa, mabarabara yanajengwa. Na kwetu Ilemela juzi tu hapa wamemaliza kusaini mkataba, kuna barabara ya lami kilomita 9.5 inakwenda kujengwa kutoka pale Busweru Center kwenda Nyamongoro kwenye stendi mpya ambayo nayo ni yeye ameleta pesa ya kuweza kukamilisha na stendi imefunguliwa. Kwa maana ya kwamba tukizungumzia Ilemela na rais, tunasema kwa kweli ni rais ambaye amefanya maajabu kwa muda mfupi, na ukizingatia wakati anaingia wengi waliona kama mwanamke hawezi kufanya, lakini anafanya zaidi kuliko hata wanaume, kwa sababu anatembelea mle mle ambamo kina baba ametembea, yeye anakwenda mbali zaidi, kutaka kuthibitisha tu kwamba mwanamke akipewa nafasi anaweza na anaweza akaenda mbali zaidi. Kwa hiyo unaponiuliza kwamba tumejipangaje, mimi nasema kwanza tunampokea kwa bashasha. Masuala ya ukatili ambayo pia yamekuwa yakijitokeza, amekuwa pia ni champion kila anakokwenda, na alishaongelea akasema, wanawake tunataka ajenda yenu tuone mkizungumzia masuala ya ukatili, tusizungumze tu yakaishia mdomoni, lakini pia aone tunakemea kweli kweli, tunashiriki kuyafichua, na wale wanaofanya mambo hayo ya ukatili wanachukuliwa hatua. Na ndio maana akaweka waziri maalum na ile wizara imeanzishwa maalum kwa ajili ya kupinga ukatili na kuweza kuona watu wanakwenda vizuri. Ilikuwa imechanganywa kwenye wizara ya afya, ilikuwa haionekani sana, lakini rais mwanamke alipoingia akaona hili jambo si jambo la kuliachia, lazima alianzishie wizara yake, ili kila kukicha kukilala waziri mwenye dhamana ajue ana kazi ya kumaliza ukatili. Kwa hiyo ni rais ambaye ameweka historia ndani ya muda mfupi, ni historia ambayo kwa kweli sijui kama itakuja kukiukwa na mtu.
Okay. Tumeona Mheshimiwa Waziri, maeneo ya Kirumba kule kwenye jimbo lako kuna barabara ambayo tayari imejengwa kwa kiwango cha lami. Tutegemee sasa kuzinduliwa lini? Kwa sababu siku ile tuliona diwani wa Kirumba alikuwa na inadi na alikuwa anazungumzia kuhusu gharama yake na nini. Tutegemee kuiona lini ikifanya kazi rasmi?
Na kwa Kirumba tunakwenda kupata pia barabara za kilomita 2.9 ambazo zinakwenda kujengwa pamoja na soko. Zimetengwa pesa zaidi ya bilioni 13 zinakwenda kuimarisha. Kwa ile Kirumba inakwenda kubadilika, mtaiona kivingine, kwa sababu miundombinu ya barabara ndio inayopendezesha mji. Na Kirumba iko katika ile miradi ya kuboresha majiji ambayo ni pamoja na ile barabara ya Busweru Nyamongoro. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba miradi yote inayofanyika sasa ni hitaji la Wanailemela, ni hitaji la Wanamwanza, ni hitaji la Watanzania wa kawaida. Kwa tunachosema sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais na tutazidi kuhakikisha kwamba kila senti anayoileta inasimamiwa na hakuna uvujaji. Na mimi kama mwakilishi wa Wanailemela niko makini kuona ni jinsi gani tunakwenda nalo. Lakini pia nimshukuru kwa dhamana aliyonipa ya kusimamia sekta ya ardhi.
Ilemela peke yake tulipewa bilioni 3 na milioni 586 kwa ajili ya kuboresha, na ndio maana tumepima viwanja vingi, tumeweza kuuza, watu hawagombanii viwanja, sasa viko vya kutosha. Kwa hiyo hilo nalo tuseme ni namna ambavyo anaiona sekta na anataka tutokane kwenye migogoro, lakini kitaifa ametoa hela nyingi sana, bilioni 345 ili tuondokane na habari ya kunyang'anyana viwanja, lakini pia lazima tuone kila mmoja anapata taarifa zake kwenye simu yake. Huko tunakoelekea sekta ya ardhi sasa utapata taarifa zako kwenye simu yako. Ukitaka kujua unadaiwa ngapi, unakwenda kwenye ampu yako unaangalia. Tumejipanga vizuri chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan aka Chifu Hangaya ambaye ni nyota ing'awa asubuhi. Asante.
Okay. Mambo vipi ndugu uliye kuna nitazama hapa, tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mama Angelina Mabula kuhusiana na kumpokea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunasema tumesanuka.